Wakandarasi ambao wanasuasua kwenye mradi wa gridi imara, naweza nikasema yeye ndio kinara. Tulikutana Dodoma, tukazungumza na katibu mkuu akiwepo. Waliomba tuwasaidie malipo, tukawasaidia malipo, wakalipwa. Wakaomba barua ya katibu mkuu. Nasema haya ili tunapokuwa hatupo na nyinyi muendelee kuwaminyaminya. Wakaomba barua ya katibu mkuu kuomba kwamba guarantee kwamba wataendelea kupata periodic payments, tukawapatia. Tukakubaliana ndani ya siku 25 watakuwa wamemobilize, wamerudi site. Lakini nirudi nyuma kidogo kabla sijaendelea, wao kwenye mradi wa gridi imara ndio mkandarasi pekee alidemobilize baada ya kutolipwa. Wengine wote wako site na kazi zinaendelea. Angalia Wachalinze, Mkata wapo site. Hapa nikitoka naelekea Mbeya, Songwe, kuna mradi kule na wenyewe wa gridi hiyo ya taifa ya kupeleka umeme Rukwa, kwa sababu hawajaingia kwenye gridi, hawajalipwa muda, lakini wapo site. Sasa huyu yeye sio tu kutokuwepo site, alidemobilize kabisa akaondoka, ambapo tulikubaliana ndani ya siku 25 awe amemobilize, amerudi site na kufanya kazi. Sababu kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wana Tunduru wanataka umeme wa uhakika. Tunduru kuna madini, hivyo kuna viwanda vya kuongezea thamani na kadhalika, lakini wakazi wa hapa nao wanaongezeka. Kwa hiyo Tunduru inahitaji umeme wa uhakika, na ndio maana serikali ikatoa fedha nyingi kwa ajili ya mradi huu. Lakini huyu bwana kwa kweli ndani ya siku 25 zimeisha, tukaongeza chache zaidi, na nilimwahidi Dodoma kwamba usipofanya mimi nitakuja mwenyewe site. Sasa tumekuja tumekuta tulioyakuta, hamna activity ambayo inaendelea. Si pale ambapo substation inatakiwa kujengwa. Nikiangalia naona kaletaleta sura tu za watu wakaonekane kwenye ziara ya waziri kwamba walikuwepo site, lakini hakuna kazi ambayo inaendelea. Kwa hiyo tumetoa maelekezo pale, nimemwelekeza kwa niaba ya katibu mkuu kamishna hapa kumwandikia barua ya onyo, ili kama atakuwa hana uwezo tuonyeshe ile trend ya kwamba tulimpa onyo tukafanyaje ili kuja kumterminate labda kumpa mtu mwingine. Kwa hiyo tumeshafanya hivyo, lakini nimemtaka ndani ya wiki 2 awe site 100% na ujenzi uendelee, kwa sababu mpaka sasa tuko nyuma ya muda. Mradi ule ulikuwa unatakiwa kukamilika mwisho wa mwaka huu na Novemba
Mheshimiwa 2026.
mwaka huu 2026. Lakini hata nyinyi mnaoishi hapa Tunduru mkiangalia ile hali mnaona kwamba tunamaliza kweli mwaka huu? Hatuwezi kumaliza mwaka huu. Kwa hiyo nimemtaka arudi site mara moja ndani ya wiki 2, la sivyo tutazidi kuchukua hatua kali. Laini hii ndio itaingiza kwa mara ya kwanza tokea kupata uhuru au kuumbwa kwa Tanganyika Tanzania, mkoa wa Lindi na Mtwara kuingia kwenye gridi ya taifa, kwa sababu wao wana gridi yao kule ya umeme unaozalishwa kule Mtwara kupitia gesi, lakini hawakuwahi kupata gridi ya taifa kuwaunga ili nao wapate umeme, au na nyinyi huku Tunduru mpate umeme ambao unatoka Julius Nyerere, umeme ambao unatoka Kihansi, Kidato, Mtera, vyanzo vyote vinaingia kwenye gridi ya taifa. Na mimi kwa wale watu wa Tunduru hapa niwahakikishie, toka naingia ofisi hii miezi 3 iliyopita, mimi kipaumbele changu ni laini hii ikamilike. Kwa sababu kukamilika kwa laini hii kutapakuza huku kusini kiuchumi na kutaongeza uwezo wa umeme kuwa wa uhakika. Kwa hiyo ndio maana unaona tunamenyana nao kidogo. Kwa hiyo nitaomba Mheshimiwa DC na wewe ukipata muda baada ya wiki 2 upite kule.
Sisi tuna changamoto hiyo ya mifugo, wakulima na wafugaji ambayo imemleta Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, lakini inayofuatia ni swala la umeme, na tunajua kuna mradi pale unaendelea wa kituo cha kupoza umeme na.